Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele.
Unaweza kuwa chochote unachotaka kama utavalia uhusika wa kitu hicho. Habari mtazamaji wa Stars on Campus ambaye unatazama kupitia BU Media, karibu sana katika kipindi siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe channel yetu, comment, shirikisha na marafiki ili wapate kujifunza kupitia kipindi hiki cha Stars on Campus. Pia kumbusha na kuwashirikisha marafiki kwamba BU Media tunakupatia huduma nzuri za videography kwenye corporate events, tunafanya graphic design, tunafanya pia social media management, trainings pamoja na matangazo ya sauti. Fanya kutufuatilia sasa na upate huduma bora sana kupitia BU Media. Mtazamaji, Stars on Campus inazidi kuelimisha na kuletea moja kwa moja vijana machachari ambao watakufundisha na wewe uweze kupiga hatua moja kwenda nyingine ili kuyafikia mafanikio. Na siku ya leo niko na Imran Kapacee ambaye ni CEO na founder wa Xtreme Design. Tutakuwa na mambo mengi ya kujifunza kutoka kwake na kusihi ubaki hapo na kutusikiliza na kutazama. Hii ni BU Media. Imran, karibu sana Stars on Campus.
Asante sana.
Karibu sana sana. Ni furaha kubwa kuwa na wewe na ninaamini mara yako ya kwanza kufika hapa.
Ndio, ni mara yangu ya kwanza huku hivi.
Basi tuingie katika kazi ya kumfundisha mtazamaji kupitia historia yako kwenye mambo ya biashara na yote kuhusu wewe.
Sawa. Ndio.
Tuanzie kwenye swala zima la kampuni ya Xtreme Design ambapo wewe ni founder na CEO.
Okay.
Idea hii ilianzia wapi?
Idea hiyo imeanza nilivyokuwa shule. So tulikuwa na project fulani kwenye darasa ya biashara. Tulikuwa tumeambiwa kwamba create a business alafu run it for 3 months. Sasa kwenye hiyo 3 months watu walikuwa wana, yani wenzangu walikuwa wana different ideas tuseme. Walikuwa na plan ya kuuza keki au wengine walikuwa wanauza pipi nini vitu kama hiyo. So mimi hapa nilikuwa nataka nifanye kitu tofauti kidogo. So nikaingia kwenye hiyo biashara ya nguo. Sasa kwenye nguo ilikuwa yani at that time ilikuwa ile mambo ya kuprint tu. So nikasema why not tufanye nguo pamoja na something ambayo ina represent Tanzania ambayo ni kitenge. So tukafuse hiyo idea kwamba modern clothing na kitenge tutaiweka pamoja. So hiyo idea imetokea hapo.
Na una asili ya India. So by that time ulikuwa umeshakuja Tanzania au bado?
Yeah. Ah, no, mi nimezaliwa na nimekuwa huku Tanzania. Yeah.
Na hiyo ilikuwa back in school.
Back in school.
Na kutokea hapo kwamba ilikuwa idea ya darasani, ulianzaje kuiendeleza sasa mpaka umefikia hapa sasa?
Yani ndo nilivyoanza hapo darasani nikaendesha hiyo biashara for 3 months. Sasa mwishoni tunataka tuwape walimu report yetu kwamba tume sell this much, profit ilikuwa this much na expenses nini kila kitu, yani tunatakiwa tuwape walimu report. So by the end of 3 months mimi ndo nilikuwa nimeambiwa kwamba tume outsold every business in the history of our school. So hiyo ndo ilinipa moyo kwamba okay, there might be a future huku. So wenzangu walikuwa wame stop baada ya 3 months, mi ndo nikaendelea kwamba okay, acha niendelee niangalie kwamba inafikia wapi. Yeah.
Na uliendelea baada ya kumaliza shule?
Yeah, nimeendelea baada ya kumaliza shule afu nikaenda chuo. Nilivyoenda chuo huku hivi my sister alikuwa ana run kidogo, yani part time. It wasn't a real business at that time. Yani tulikuwa tunapokea order mbili tatu hivi as long as jina i maintain Xtreme Designs, Xtreme Designs. So mi nilikuwa chuo na sister ndo alikuwa anaendeleza biashara kwa upande huu.
Okay. Na kwa chuo ulikuwa unasomea mambo ya sanaa ama ilikuwa kitu kingine tofauti?
No, ilikuwa kitu kingine. Mi nimesomea uchumi na taxation.
Okay.
Yeah.
Na katika kuanzisha ikawa kampuni sasa, kumekuwa na imekuwaje hasa?
Ndio. So actually hiyo idea ya Xtreme Designs ilitoka hapo from school. Nilivyokuwa chuo nilipata opportunity ya kufanya kazi na Mercedes Benz. Sasa kule nikaambiwa kwamba ili upate a contract inabidi ufanye kazi na sisi for one year for free.
So mi nikajua kwamba okay, I already have a business back home, why not niende nyumbani niangalie if I can take this business to a next level. So ndo nikaamua kwamba nirudi hapo nyumbani Tanzania, ni continue hiyo business ambayo ilikuwa a school project, nifanye kama iwe a real business. Kwa hiyo nilivyorudi nikafanya registration na all the government bodies nini TRA, and nikaanza like the business kujua kwamba if it will work or not. Yeah.
Na kumekuwa na changamoto gani hasa katika kuianzisha, like, pale mwanzoni kwenye startup imekuwaje?
Okay, so hiyo swali inaulizwaga sana because unajua kuanzisha biashara huku, especially a startup, kidogo inakuwa na changamoto zake. The biggest challenge kwangu ilikuwa kuwaeleza hawa watu wa TRA kwamba business yangu ni online. Nilivyoenda TRA nikawaambia kwamba business yangu ni online, nauza nguo. Wakasema sawa, lakini business yako iko wapi? Duka iko wapi? So hapo ndio ilikuwa changamoto kuwaeleza kwamba sina duka, niko online. Sasa hapo ndio ilikuwa like the biggest challenge for registration, kwa sababu ukiwa una register hapo hivi section ya online bado haipo. Lazima uweke physical location kwamba uko wapi exactly, duka iko wapi.
Uko wapi?
Sasa for those ambayo hawana duka, na siku hizi yani watu wanaanza biashara zao online, so hapo ndo ni big challenge.
Na ulifanyaje sasa kuwaelewesha?
So at the end of the day, yani nilikuwa nimeweka tu address ya nyumbani.
Okay.
Hiyo ndo ilikuwa solution at that time 2 years ago. Yeah.
And kuendelea sasa mpaka hapa ulipo sasa, kumekuwa na changamoto gani kwenye kurun the business kuanzia huko?
Ndio. Changamoto kubwa ilikuwa quality control. Mimi kwenye, unajua mara nyingine kuna two types of biashara. One ni kwamba haufocus sana kwenye quality, unataka kuuza tu. Lakini kwenye biashara kwa mfano ya nguo, quality ni muhimu sana. So ukimix quality together with yani talent ya huku kwetu inakuwa changamoto kwa sababu hawajazoea ile quality control. Kwa mfano, nilikuwa nimetafuta fundi wa nguo. Sasa ye anaweza akashona akaona ni sawa, lakini mi nikiona hiyo nguo naona kama yani quality haipo, yani haijafikia napotaka mimi. So quality ilikuwa like changamoto kubwa, lakini tumefanya trial na error kama tuseme miezi 3, miezi 6, yani sijauza chochote. Tulikuwa tunafanyia kazi tu kwamba tupate hiyo mambo ya ushonaji yani vizuri, quality vizuri.
The quality. Okay.
Yeah.
Na kwa nini kitenge? Kwa nini sio art nyingine yoyote ambayo ingeongezewa kwenye unasema modern clothings?
Yeah.
Kwa nini uliamua kitenge?
So kitenge in general ilikuwa na mvuto fulani. Plain clothing, kwa mfano nimevaa hoodie right now. Without kitenge ingekuwa hoodie nyeusi. Lakini with kitenge kuna ile mvuto fulani ambayo somebody will look at you twice kwamba ah, okay, he's wearing something different. So the aim was to do something unique. Kwa mfano the same example as this hoodie. Naweza nikachukua hoodie alafu nikafanya printing, lakini it's still common. Kwa hiyo mi nilikuwa natafuta ile unique aspect kwenye hiyo nguo, the unique selling point.
Na wakati huu wote ambao mpaka kupata wazo la kuanzisha Xtreme Design, nani amekuwa akikusupport?
Ndio. My biggest support I feel ni dadangu, because nilivyoenda chuo kwa kweli hiyo idea ya Xtreme Designs ilikuwa ina shuka, like it was dying because nilikuwa in a different country. Lakini dadangu kwa vile alikuwa huku hivi Tanzania, amenipa moyo kwamba tuendelee, hata kama ni kidogo kidogo, hata kama it's not a real business yet, tuendelee until you come back. So I feel like dadangu ndo amenisupport 100% kwenye hiyo idea.
Nice. And natamani turudi kwenye neno Xtreme Design.
Yeah. Ndio.
Why that name?
So watu wengi wananiuliza hiyo swala.
Xtreme Designs, I came up with it when I was in school. Kwa kweli haina deep meaning. Mimi nilivyochagua hiyo jina nilikuwa natafuta two things. One, ina represent kampuni ambayo kitu ambayo tunataka kufanya, ambayo ilikuwa designing at that point. Xtreme Designs ilikuwa kitu ambayo yani unaweza ukakumbuka kwa haraka, sio something ambayo unaweza ukasahau kirahisi. Yani hata kama mtu akisema okay, kampuni yako inaitwa nani nini, it will be Xtreme Designs, just simple, yani ambayo kitu ambacho itakaa kichwani. So yeah, that was it, hakuna yani deeper meaning behind it. Yeah.
Na kuwa kwamba ni the business ni online business, unapata changamoto gani hasa kwenye in the context ya kwamba ni it's an online business?
Ndio changamoto kubwa. To be honest, in the beginning tulikuwa yani sawa na being online, ilikuwa inaenda smooth, lakini kampuni ikiwa ina grow afu ukiwa unakutana na other companies sasa ambayo owners wako wana umri, wametuzidi umri, yani wako old people, hao hawaelewi kwamba you are a company ambayo ni online. They don't take you seriously. Usipowaambia kwamba ofisi yangu ni sehemu fulani, changamoto inakuja hapo, kwa sababu wanakuona kama vile hata kama you are a growing company, wanakuona kama hauko serious.
Unless you have a place tayari
Yeah, unless you have a place tayari, unless you have like a place unaweza ukawaambia kwamba send your team huku hivi tuongee.
when you waje waone or something.
Yeah,
Now, tunaenda kwa break fupi kisha tutarejea. Mtazamaji wa Stars in Campus, endelea kutufuatilia kupitia BU Media ili upate kujifunza mambo mengi kutoka kwetu hapa, na leo tuko na Imran Kapacee.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena na unatazama Stars in Campus kupitia BU Media katika YouTube channel. Siku ya leo tuko na Imran Kapacee ambaye ni CEO wa Xtreme Design. Tuna mazungumzo naye hapa na tunatamani ujifunze kitu kimoja au viwili kutoka kwake. Karibu sana Imran, tumerejea tena.
ndio
Natamani tuongelee kidogo kuhusu bidhaa zinazopatikana Xtreme Design au zinazozalishwa na Xtreme Design.
sawa. So kwenye products tuna two categories. Ya kwanza ni kwa ajili ya watu binafsi, things like casual wear, inaweza kuwa hoodies, t-shirts, blouses, dresses, vitu kama hiyo. The second category tunaingia kwenye corporate, so inaweza kuwa uniforms za ofisini or factory uniforms, uniforms za madereva wa safaris, vitu kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Na kwenye naona utofauti wako kwamba watu wengi wanaamua kuwa na duka like moja kwa moja kuwa na duka linaloonekana, duka la nguo, duka la bidhaa za nyumbani, na kama akitaka kuongeza soko lake ndo anapo advertise kupitia mitandao au kufanya online.
Ndio.
Kwa nini wewe umeanza moja kwa moja kutumia online? Kwa nini umeweka huo utofauti?
So mi nimeanza na online kwa sababu nilivyoanza hiyo biashara ilikuwa kama project ya shule, kwa hiyo ilikuwa haiko serious. So at that time nilikuwa nimeanza na online. So tulivyokuwa online tulikuwa tunaweka different types of content ambayo ilitupa a big reaction. So miezi zikapita, mwaka ikapita, miaka 2, tunaona kwamba ile presence yetu online ni enough kupata biashara ambayo tunataka. So mimi kwangu itakuwa kwamba online ni my main business, alafu a physical shop itakuwa kama supplement. So watu wengi, the way you said, watu wengi wanaanza na physical shop alafu online ni kama supplement kwao. Kwa upande wangu online ni main empire, alafu physical store ni kama vile ni supplement kwangu. So over the years I think the biggest advantage ya online kwetu ni tumebuild hiyo presence kwamba Xtreme Designs inajulikana in most places in Tanzania, most age groups, yani tuseme Kuanzia miaka 10 na kuendelea up until 40, 50, yani as long as uko active online somewhere maybe umetuona. Yeah.
Umeniwahi kidogo, lakini natamani utuongezee faida moja au mbili katika kufanya online business, kuweka kwenye online.
Naona faida moja kubwa ni hauko dependent kwa walk-in customers. So ukiwa na physical shop, ukiwa na duka, unasubiria kwamba wateja waingie ndani, yaani uko tu pale, hauko active. Ukiwa online, automatically utakuwa unataka ucreate content, alafu ukicreate hiyo content na ukipost hiyo content inaweza ikafika watu zaidi ya 10,000. Wakati ukiwa na physical shop unaweza ukakuta watu kama 30, 50, 100 sana sana wanapita kwa hiyo route, yeah.
Mpaka mtu apite kwa hiyo road ama nini. Yeah. Na upande wa elimu tumesema, umeongelea kwamba ulipata elimu yako ndani wakati ndo unaanza ukapata wazo na tena ukaenda nje.
Ndio.
Ilikuwa shule gani hapa na ile uliendea nje?
So huku hivi Tanzania nimebadilisha shule mingi. So nilikuwa nimezaliwa huku Arusha, nimeanza na shule ya Hemani. Alafu tukahama, familia ikahama Dar. Dar nilienda shule ya Shaban Robert. Alafu ndo tukahamia tena huku hivi ambapo nimepata scholarship ya kwenda Braeburn. So Braeburn ni sehemu ambapo nimepata hiyo wazo ya Xtreme Designs, kwa sababu unajua curriculum ni different. Kule Braeburn ni international curriculum. Sasa mimi nilivyotokea nikatokea kwenye shule za NECTA. So nimeona tofauti kubwa kwamba shule za NECTA zina focus a lot on yani theory, wakati international schools wanajua umuhimu wa being practical. Kwa hiyo hata hapo Braeburn walivyotupa hiyo opportunity ya kupractice biashara, it's a good thing, kwa sababu I doubt kuna shule ya NECTA ambayo inawapa opportunity yani kwa wanafunzi wa practice biashara. Biashara it's not seen as a thing ya kujifunza, umeona? So a lot of times yani shule za NECTA mara nyingine ni old school, whereas international schools mara nyingine wanatupa yani ile practical skills ambayo inatusaidia hapo mbele kama ilivyonisaidia mimi.
Okay.
Yeah.
Na unadhani kipi kifanyike sasa?
Mi ningependa kuona kwamba shule za NECTA ziwe na curriculum ambayo practical skills, yani they give those skills to the students. Yani sio kama uwe na books all the time, kwa sababu nimepitia shule za NECTA from class 1 mpaka I think form 2. So najua kwamba all the time mara nyingine ni books, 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 na hizo vitu vya co-curricular ni baadaye, ni after school hours, football, debate club, sijui nini, chess club, ninakuja after school. So I would say there should be importance given to practical skills within the curriculum. Yeah. Isiwe kama supplement fulani hivi ili mradi.
Na elimu uliyoichukua nje, ulikuwa unasomea nini?
Yeah.
And ilikuwa shule gani?
So ilikuwa Middlesex University in Dubai. Kule nimesomea uchumi na taxation.
And how elimu hiyo unaifanyaje, unaitumiaje katika biashara zako?
So to be really honest, ni maybe one or two things ambayo natumia, kwa sababu ukiwa unafundishwa kwenye shule za nje ni curriculum ya let's say UK. Kwa hiyo vitu ambayo nimejifunza kuhusu taxation ni taxation ya UK, sio ya Tanzania. So I feel like kitu ambacho ni relevance in Tanzania ni experience. Ukiwa na experience is the best thing that you can have huku kwetu. Whereas ukiwa hapo nje, yani kwa mfano kama ningetaka kusettle pale UK, pale labda ndio ingenisaidia hiyo degree ambayo nimepata, lakini huku Tanzania sana sana I feel like experience ni king. Ndio.
Umeweza kujitengenezea fursa wewe binafsi, lakini je, umeweza kuwatengenezea vijana wengine fursa kupitia unachokifanya?
Ndio, mi navyoona ni Kuna a lot of opportunities ambayo imetengenezwa na hiyo idea ya Xtreme Designs. So tulivyokuwa online na tuna introduce hizo vitu kwamba modern clothing fused with African touch. Sasa hiyo kitu imepokelewa na watu wengi. It wasn't something common. So watu wakaanza kube inspired by this na mara nyingine wanaanza biashara yao. The similar concept lakini wanaanza kivyao. So I feel like ndio nimetengeneza fursa kwa vijana wengine lakini in a form of inspiration. Yeah.
Okay, nice. Na umekuwa muda mrefu Tanzania since kuzaliwa, lakini naona Kiswahili bado kijana.
Yeah. Unajua mimi hapo naongea lugha sita. So ukiwa bilingual mara nyingine lugha ni yani unaweza ukafikiria in one language alafu unaongea kingine, alafu kuna mixture, yani kuna mixture mingi sana.
Unapishana.
So mara nyingine utaona kwamba kama na kigugumizi lakini si.
Pole sana.
Yeah, asante.
Natambua kwamba bidhaa za Xtreme Design kuna ambazo mnauza mpaka masoko ya nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, mmewezaje kufanya hivi?
So again ni hiyo kitu ambayo inaleta mvuto kwa watu wengine. Ni modern clothing, yani nguo za kila siku ambayo imechanganywa na kitenge. So hiyo mvuto inasababisha kwamba watu wanataka hata wao wauze hizo nguo nje ya nchi. So unakuta something simple, hata siongelei kitu kikubwa, kama na marafiki hapo Canada, wao wanaangalia nguo hapo online nini, wanasema kwamba okay, ni kitu different na soko ya Canada hawajawahi kuona nguo kama hiyo.
Kitu kama hicho.
So wananunua kwangu alafu wanataka wauze kwao, na kule pia wanapata faida yao na mimi napata faida yangu. So ni kama good benefits both sides. It's a win-win. Yeah.
Na utaratibu wa kusafirisha kwa unakuwaje?
So utaratibu ambayo mimi natumia ni DHL. Ni kampuni ya DHL. Nilivyokuwa naanza kusafirisha mzigo nikajua kwamba things like post haiko reliable sana, especially kwenye kutrack mzigo. So hata kama DHL ni expensive kidogo, natumia hiyo na nawaeleza hao wateja wangu kwamba nitatumia njia ambayo ni itakuwa na gharama kubwa, lakini utakuwa na amani kwamba mzigo wako utafika salama na utaweza kuitrack.
Okay.
Yeah.
Na labda kwa maelezo yote haya inataka kuonyesha kwamba umeweza kufanya kazi na watu wa ndani wa kawaida na pia umeweza kufanya na kazi na watu wa nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unawezaje kufanya haya yote? Inawezekana labda mtu anaweza kuwa na biashara yake nzuri na ina uniqueness ambayo mtu mwingine nje au ndani anaweza kuvutiwa nayo, lakini anashindwa kuingia kwenye kufanya hiyo.
Ndio.
Wewe unafanyaje?
I think the trick ni to approach watu. Usikate tamaa kwa sababu watu mbili tatu wamekuambia hapana, I'm not interested. So lazima uendelee kuapproach watu kwamba okay, najua kwamba una biashara huku hivi nje ya nchi, naomba niwe supplier wako. Au sometimes hata kama haujui kwamba mtu fulani ana biashara hapo nje, unaongea naye tu, unamweleza kuhusu biashara yako, anaweza akapata idea kwamba okay, na mimi pia naweza nikafanya hivyo, alafu ataanza kununua kwako. Hiyo ndo ilikuwa in my case kwamba mara nyingi sio lazima watu wana biashara ya nguo hapo nje. Mara nyingine ni mtu binafsi tu, yani yuko hapo nje, labda anaenda chuo and anataka pocket money. Kwa hiyo ana invest in my business, yani ananunua kwangu alafu anauza kule nje just to get pocket money, lakini sio mfanyabiashara mkubwa. Lakini yeye amepata hiyo opportunity na mimi nimepata hiyo opportunity because tulikuwa tumezungumza kuhusu biashara yangu. So I think the key is to keep approaching people. Yani usikate tamaa just because mtu anasema kwamba no, this is not my cup of tea, au no, I'm not interested. Just endelea.
Na kwenye kukatishwa tamaa, labda ulishawahi kukatishwa tamaa?
Yeah. Now, so Sio experience nzuri kukatisha tamaa, lakini unakuta watu ambao wana discourage your idea ni watu ambao hawaoni hiyo future, na sio makosa yao.
How was it?
Wewe unatakiwa ujiamini kwamba idea yangu ni good enough, kwa sababu ni kazi ya watu kukatisha tamaa. Hakuna mtu ambaye atakuambia kwamba sawa, we endelea, utakuwa milionea, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kuona hiyo vision. Vision yako ni vision yako. Yani don't be dependent, yani mtu mwingine atakupa yani ile moyo kwamba okay, endelea. So kukatishwa tamaa ni kitu kawaida tu hapo kwenye dunia ya biashara, na utaikuta sana na watu wengi, yani itakuwa hata marafiki zako, hata familia watakuambia kwamba kwa nini umeingia kwenye hiyo soko, lakini wewe ndo unajua kwa nini. Yeah.
Na pia katika mpaka tunapata kama ulivyovaa hivi wewe, watu walioko nyuma ya hiyo process ni wangapi?
Ndio. Kuna timu ya kama watu 12. So kwenye timu yangu kuna inclusion ya washonaji, tailors, kuna watu ambao wana operate machines ya printing, kuna watu ambao wana operate machines ya udarizi. So kuna a good team ambayo ni dedicated to their task. So another tip ambayo in starting a team ni kila mtu awe na kazi yake na msiingiliane. So kwa mfano, kwa upande wangu, mtu ambaye anashona sweater haingiliani na mtu ambaye anashona t-shirt, kwa sababu procedure ni tofauti. Mara nyingi watu wanaona kama ni kitu hiyo hiyo, si ni washonaji tu wa nguo, but no, kuna mtu ambaye mkono wake ni imekaa kwenye one task na mtu mwingine yuko specialized in another. So unatakiwa ufind that out mapema.
Na tukimalizia hapa, labda kwenye kufanya biashara yako mpaka unaweza kutoka nje ya nchi, tumezoea labda mtu anaweza akachukua vitu kutoka nje na kuviuza huku. Natamani uzungumzie swala la uaminifu na consistency, hasa kwenye hiyo kwamba unaweza kutengeneza product yako ndani ya nchi na kuiweza kuituma nje na watu wengine wakaikubali, kuaminika na kwa consistency kwenye hicho
Ndio. So mara nyingi consistency is built on attraction and quality ambayo tuna focus kwa upande wetu. Yaani tunavyotuma mzigo nje tunahakikisha kwamba quality ni nzuri na pia ina mvuto kwa wateja hapo nje. So pia watu ambayo wanauza hapo nje hatuwaachi, tunawapa a guideline on how to go about selling it, kwa sababu mara nyingi unakuta kwamba mtu sawa anataka kuinvolve themselves in this business, lakini hawajui namna ya kuuza. So mtu ambaye ananunua kwetu tunaeleza au tunawapa guideline how to go about selling hizo vitu ili wateja wanunue, how to advertise, kama ni kutumia content yetu tumieni, ili wauze hizo bidhaa na waagize tena. So it's a cycle. Alafu pia kwenye mambo ya malipo, kwa mfano, mtu kama akiwa ananunua kwa nje, tuna procedure ambayo tunafuata where tunawapa credit facility, tunarahisisha yani everything from our side and their side ili wapate ile confidence ya kununua, yeah, na kurudi tena.
na kurudi tena. Okay. Na unazungumziaje pricing, bei za malighafi unazozitumia kwenye kutengeneza bidhaa zako? Hali ikoje kwenye pricing yake?
So sisi the pricing strategy ambayo tunatumia ni economic pricing. Economic pricing ni aina ya pricing ambayo almost everyone wanaweza waka afford hiyo kitu, sio chini sana wala sio juu sana, ni just in between. So hiyo ndio pricing strategy ambayo tunatumia.
Price za raw materials mnazozitumia, raw materials, malighafi.
Ah, okay. Raw materials.
Yeah.
Sasa raw materials inategemea, everything ina price yake. Pia it also depends on quality. Kwa hiyo mara nyingine unakuta mteja fulani anatuambia kabisa kwamba main priority yetu sio quality. Kwa hiyo tumieni raw materials ambayo ni low in quality. Kwa hiyo price ya hiyo raw material itakuwa chini. Sasa kuna wengine ambayo wanataka really high quality material. Sasa kwa ajili ya hiyo tunataka to outsource na pia bei itakuwa juu. So the end product price will be high as well.
Na hasa malighafi hizo zinapatikana wapi?
Yeah.
Huwa mnazichukua wapi?
So vitu vingi tuna source kutoka hapo Tanzania. Kiwanda wa Tanzania au watu ambao wana import vitenge kutoka different countries, kwa mfano India, Mozambique, Zambia, ndo mi nanunua kwao, lakini kwa wao wana import, lakini kwa upande wangu mi nanunua kwa Watanzania.
Okay.
Yeah.
Na ukitembelea mtandao wenu wa kijamii, kwa asilimia kubwa wanaovutiwa na kazi na product zenu, bidhaa zenu au wateja ni wanaonekana kama ni sio asili ya Kiafrika.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini iko hivyo?
Mi nafikiri kwamba watu wana attraction towards vitu ambazo hawajawahi kuona sana. Sasa kwa Watanzania mambo ya kitenge ni kitu ya kawaida. Unakuta mama wa mama wa mama ashawahi kufanya hiyo kitu ya kushonea nguo na vitenge. Lakini sasa ukiona kwa upande mwingine, wazungu, Wahindi, Waarabu hawajazoea hiyo kazi ya kitenge. Kwa hiyo kuna mvuto fulani, kuna uniqueness kwa ajili ya hao watu, ndio maana wanavutiwa na hizo products. So utakuta mara nyingi, yani on our page kuna wateja ambayo wananunua ni sio wa Tanzania, wapo lakini sio kama hao ambao ni wazungu au Wahindi au Waarabu kama hiyo. So I think the main difference ni uzoefu wa hizo bidhaa. Watu wetu wa Tanzania wanaona kama ni kitu cha kawaida, whereas watu wengine wanaona kama ni kipya, so ndo maana wana mvuto.
Kawaida. Kitu kipya. Yeah. Yes. Basi tuwahimize Watanzania waone ni kitu kipya pia, kwa sababu kama nimevaa nyeusi tota, ningekuwa na kitenge fulani ningependeza zaidi.
Ndio, ndio, yeah, ndio kabisa,
Tukiwa tunafunga kipengele hiki, basi natamani utumegee siri kidogo kuhusu mafanikio yako, kwa sababu ni kama imeanzia mbali sana kutokea shule mpaka sasa hivi ukaweza kumaintain hivyo.
ndio.
Nini siri ya mafanikio haya?
So hakuna formula fulani ambayo nimefuata mimi, lakini kwa experience yangu mi ningeshauri uendelee kuzungumza kuhusu biashara yako sehemu yoyote ambayo ukienda, ikiwa party fulani au ukiwa na kundi yako ya marafiki, ongelea biashara yako, kwa sababu wewe haujui ni mtu yupi anakusikia. Umeona? Yaani labda kuna mtu anaona opportunity wa kutengeneza hela afu anakuapproach kwamba okay, nataka nifanye kazi na wewe. So endelea kuongea kuhusu biashara yako in different groups na don't think about kwamba uko kama kero, no. Pia sio kama kila mara unaongelea biashara yako, lakini tafuta ile strategy ambayo unaweza ukamention your business one or two times what you do in a different setting.
Angalia pa kuongea.
Yeah.
Na pia mitandao imerahisisha, kwa hiyo you can keep up advertising na kuonyesha watu unachokifanya.
Ndio, hata kwenye kufanya advertising uwe focused on the little things. Kwa mfano sisi in our business tunahakikisha kwamba pictures ambayo tunaweka hapo kwenye page ni high quality pictures. Pia hata kama tunauza nguo, lakini tunahakikisha kwamba kuna mtu anafanya modeling ya hiyo nguo, sio kama tunaweka hapo chini na tunapiga picha tuna post. So kuna different approach pia, lazima uwe makini in the details of what you are doing. Yeah.
Asante sana. Tunaenda kwa break fupi, tukirejea tutakuwa kwenye hot session. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Hii ni Stars on Campus.
Channel yetu ya BU Media. Tunaenda break fupi, tukirejea kaa vizuri kuona Hot 3 Session tukiwa na Imran Kapacee. Atafanyaje? Endelea kutazama BU Media.
Iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah, iyelele, iyelele, ah.
Mtazamaji, tumerejea tena na tuko katika Hot 3 Session na Imran Kapacee. Imran, the cards are here, nataka kuona namna gani una bahati.
Sawa.
Karibu sana. Nataka mawili. Okay. Read it for me.
Kama ungepata nafasi ya kukutana na mtu maarufu wa zamani, ni nani ungemchagua na kwa nini?
Mahatma Gandhi.
Sio mwana siasa, so no. Sio Mahatma Gandhi, lakini see, it's a hot question kweli.
I told you.
Itakuwa a basketball player anaitwa Michael Jordan.
Michael Jordan. Michael B.
Yeah, Michael Jordan, the basketball player.
Jordan? No, Michael Jordan.
The reason is huyu mtu alikuwa the best at his game na ameni inspire in terms of being the best at what you do basically.
Nice. Tuende kwa swali la pili. Just
Ni ushauri gani bora ulishawahi kupewa? Ushauri bora ambayo nimewahi kupewa ni kuwa mvumilivu, be patient. Kila kitu ina muda wake, so it will happen when it happens.
Nadhani ushauri gani mzuri uliwahi kutoa wewe kumpa mtu?
Yeah, nimepass this one on. Be patient.
Okay. Tuende swali la mwisho.
So, katika maswali yote kukuhusu, ni swali gani usingependa kujibu? Swali ambayo nisingependa kujibu ni benki ina hela, benki yako ina shilingi ngapi hapo ndani akaunti yako?
That's funny. Tukifunga hapo, unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Ningependa kuwa on a stage where kampuni yangu inajulikana. Mi ningependa kampuni yangu ya Xtreme Designs ijulikane zaidi ya sasa hivi.
Sasa hivi ilivyo.
Na pia ningependa kufanya kazi na watu maarufu haswa wasanii, kwa sababu navyoona hata kama ni biashara ya nguo, kuna element ya fashion pia ndani ambayo inaendana na wasanii. So ningependa kufanya kazi na wasanii wengi.
Na wewe mwenyewe tofauti na biashara, unafikiri unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Ndio. Mi kwa kweli sipendagi kuplan too much ahead. Yani mi naenda maybe one day at a time, kwa sababu advice ambayo nilipewa ambayo najua ni ku be patient. Kila kitu ambacho is meant for me itakuja tu kwa muda wake. Yeah.
Ni nini ushauri wako kwa kijana anayekutazama sasa?
Mi ningeshauri kwamba ajiamini. Hiyo kitu, hiyo element ya kujiamini, hiyo confidence ni kitu ambacho itamfanya aendelee na awe na mafanikio hapo mbele. Kwa sababu usipojiamini hauwezi uka expect kwamba mtu mwingine will have the same confidence in you. Kwa hiyo lazima ujiamini na kazi ambayo unafanya na uendelee na maisha hivyo. Yeah.
Na kwa mtu ambaye anatamani kufanya kazi na wewe ama kupata bidhaa kutoka kwenye kampuni yako, anaweza kukupataje?
Anaweza akatembelea social media yetu, Facebook au Instagram.
Tuko active zaidi on Instagram. Instagram handle yetu ni xtremedesigns_my. Na anaweza akaangalia like every content that we have made. Tuna different types of creative content, kwa hiyo anaweza akaenda hapo. Yeah.
Nikushukuru sana kwa kuwa hapa. Umekuwa wakati mwema sana kuwa na wewe na natumaini mtazamaji atakuwa amejifunza vitu vingi kutoka kwako.
Asante nayo. Yeah.
Karibu sana tena, karibu tena.
Asante sana.
Mtazamaji wa Stars on Campus ambaye umekuwa kutazama kupitia YouTube channel yetu ya BU Media, nashukuru sana kwa kuweza kufika mpaka mwisho wa kipindi hiki, na mwisho wa kipindi hiki basi ni mwanzo wa kipindi kingine tukiwa na mtu mwingine kwenye kiti kushoto kwangu, na tutakuwa na mambo mengi kulia kwangu, na kutakuwa na mambo mengi ambayo utajifunza kutoka kwake. Nikukumbushe kwamba BU Media tunatoa huduma nzuri za graphic design, videography kwenye corporate events, social media management, trainings pamoja na matangazo ya sauti. Tufuatilie sasa kupitia mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook kwa jina la BU Media ili upate kazi bora sana. Jina langu ni Shadene Jublat, kwa niaba ya timu nzima nashukuru sana na kwaheri.
Uwezo unao, kipaji unacho, una kila sababu ya kuwa star.